J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Chome, tumalize kwa Simba Sports Club. Ye Simba ametinga hatua robo fainali, amemaliza akiwa wa kwanza katika kundi, anapata nafasi ya kwenda kukutana na timu ambayo imemaliza ya pili kwenye kundi lolote. Unaiona Simba kwenda kufuzu hatua nusu fainali, na pengine tumeona sasa Simba, mashabiki wa Yanga wakitamba kusema kwamba Simba ili aifikie level ya Yanga basi afike hata fainali na achukue kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo unayoona kwa Simba msimu huu, tukiona kabisa kama kwenye makundi wamemaliza wa kwanza, lakini pia moto wao kule Confederation Cup ni wa juu sana.
Kwa mimi nilivyosikia, mimi nimesikia tofauti kidogo kwamba shirikisho hamna hayo mambo. Hayo mambo ni klabu bingwa. CAF Champions League ndo mshindi wa kwanza anakutana na wa pili. Lakini shirikisho inachezeshwa draw. Yani zinachukuliwa timu zote kama ni 8, zinaingizwa kwenye kibuyu, zinakorogwa. Kurrrr. Sasa niko nawaza kama ni kweli, na ina asilimia kubwa ya ukweli, kama ni kweli Simba akipangiwa Berkane, huu msiba tunasafirisha.
Kwani Mchome, Simba na Berkane nani ni mkubwa?
Ukubwa na ubora ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa ni mkubwa uliyeshuka ubora. Kwani Simba na Wydad yupi mkubwa? Lakini Wydad yuko wapi? Ameshuka ubora. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mkubwa lakini uliyeshuka ubora. Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema tukipangiwa Berkane msiba, au Zamalek mama we, au Asma ewe Semwalja. Ay. Kwa hiyo mimi naomba, mwenye naomba Mungu iwe hivyo hivyo kwamba wa kwanza akutane na wa pili, lakini kafu akivuruga kama walivyosema, hizi za ndani nimekupa kwamba wale jamaa wanachezesha draw. Kwa wakichezesha draw tunaumbuka. Kwa mimi naomba Mungu iwe hivyo hivyo, angalau tukutane na wale watu watano nusu finali. Lakini kama watavuruga hizi timu tatu, USM Alger, Zamalek na hao wa South Africa, tukikutana nao tumepotea.
Wanasimba wanaamini huu ndio msimu ambao wanaweza wakafika hata mbali kwenye michuano ya CAF, pengine hata fainali.
Lakini huo msimu ambao tunaamini si tunafika mbali, lakini angalia na timu ilivyo. Timu ya mchezaji mmoja mmoja, kibudi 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 ndo amue mechi. Ni uongo, ni uongo kabisa. Kwa hiyo swala la robo finali labda wapange hivyo, lakini hata wakipanga wa kwanza na wa pili, tusipangiwe Stellenbosch. Hawa Stellenbosch ni wababe. Wababe kweli kweli, wababe kweli kweli. Kwa hiyo siamini kwenye hilo, ila nadhani kama tutaendelea kuboresha kikosi tunaweza tukapata kitu siku moja.
Chome Mapovu, kuna watu wanasema kwamba Young Africans iliyofika fainali shirikisho kipindi kile haikuwa na timu nzito kama shirikisho ya msimu huu ambapo Simba wapo. Wewe kwako maoni yako ni yapi?
Oya, shirikisho sio kwamba kuna timu ngumu. Shirikisho kuna timu ambazo hazijulikani. Yaani ukitoa hizo timu nne zilizobaki, mimi Stellenbosch simjui, sija hata kumuona. Nimeona kwenye yale mashindano. Aya, labda namjua ndo hao watatu nilokutajia. Zamalek namjua. Aya, ukija huyu nani huyu? Umesema nani huyu Msauzi? Kuna Zamalek walioongoza makundi, kuna Zamalek, kuna Simba, kuna USM Alger, kuna huyu mwingine ambaye anabonda sana, Berkane. Hao wenyewe nawajua. Lakini ukitoa wengine wote walioshika nafasi ya pili mimi siwajui. Ina maana ni mashindano ambayo timu zilizopo ni mpya.
Wanasema mfano kipindi ambacho nashiriki Young Africans anacheza nusu fainali na timu kama Marumo Gallants, ilikuwa kina Skudu ile, kwamba sio level zile kama za kina RS Berkane ambao wanaweza kufika hatua ya nusu fainali. Kipindi kile ASEC Mimosas wapo kule nusu fainali.
Yaani iko hivi, navyosema shirikisho ni aina ya michuano ambayo timu zilizofeli ndo zinaenda huko. Sasa usikutegemea kupata upinzani mkubwa kwenye shirikisho, kwa sababu zinaenda huko ni timu zilizofeli. Ukizingatia kwamba na kila mwaka shirikisho inaingiza timu mpya. Yaani ni ngumu sana kumuona timu mwaka huu afu mwakani amerudi, ni uongo. Walio wengi ni wapya. ASEC Mimosas mwaka jana alikuwa klabu bingwa, mwaka huu yuko wapi? Shirikisho.
Mwangalia ni wengi wamerudi huko baada ya kufeli.
Lakini USM Alger ndo miaka yake anachezaga yote.
Sasa USM Alger kule ndo masehemu yake ya kujivunia. Na ukikutana naye ukimwangalia USM Alger anapiga 5-4. Ni matokeo ambayo sisi hatujawahi kuyapata group stage. Ni 1-1 bila 2-1. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba USM Alger kule ni wababe na sitamani kukutana nao hatua ya robo finali. Naomba kanuni iendelee hivyo hivyo. ASEC Mimosas huyu sio yule wa kina Pacome, akina Aziz Ki. ASEC Mimosas huyu sio mbabe sana.
Unatamani kuiona Simba labda ikifika fainali?
Yeah, yes of course. Natamani, lakini ngama matamanio yangu hawezi kuwa kweli kwa sababu timu ya kutufikisha finali hatuna.
Haiwezi kwa kweli kivipi Mchome wakati moto unaonekana?
Kwa sababu ni aina ya mashabiki tuliokuwepo, tunaamini kufika robo finali ni mafanikio. Sasa ukiwa na imani ya kufika robo finali ni mafanikio, huwezi kwenda kucheza finali. Inabidi uwe na mashabiki ambao wanaamini robo finali ni kawaida. Ili Simba waweze kutoboa, inabidi akili ya mashabiki wabadilishe kwamba robo finali sio mafanikio. Kwa sababu una misimu 6 robo finali, maana umefeli. Maneno mafanikio ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani kama msimu huu umeishia robo, msimu ujao uishie nusu. Hayo ndo mafanikio.
Mafanikio kutokana na Tanzania, timu ambayo inafanya vizuri na rekodi ya kufika mara nyingi hatua hizo ni Simba.
Sawa, sasa huwezi kusema ni mafanikio sasa kila mwaka unaishia hapo. Ina maana quality ulionayo sio ya kukufikisha finali. Na ndio mimi nasema kitendo cha Simba kuingia mimi hatua ya robo shirikisho haijanishtua kwa sababu ni hatua za kawaida. Taanza kuifikiria baki kitoboa nusu. Papa imeingia nusu. Mbona kama inakuja kuja hivi, lakini robo ni mafanikio.
Hapo utarudi kuisupport Simba.
Kwani mimi si support? Mimi ndo msupport mkuu wa Simba.
Sasa umesema utazame michezo iliyobaki ya shirikisho.
Yaani mimi kitendo cha kuwasaidia kusema kwamba Kibu anajituma mechi za klabu bingwa za ligi ajitume, huo ni msaada kwa mtu mwenye akili. Ina maana mimi interview zangu mimi sikufichi. Interview zangu wanazitumia wale kurekebisha timu. Mimi nikinyamaza ile timu inaanguka. Wewe si kama uamini usema Mchome tuache. Uone kama ile timu haiendi kucheza championship. Mimi ninavyokuwa nawasema wale wachezaji wanachukua zile clip wanaenda kuwaonesha, mnaona jamani. Mchome anasema we shida. Shida ni nini? Yaani hata wale viongozi watumia video zangu. Mimi nikinyamaza ile Simba inashuka daraja. Na ndio maana mimi wakinipeleka tu jela naacha. Wakinipa tu kesi naacha. Uone kama haichezi daraja, haishuki daraja ile timu.
Neno la mwisho unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia Young Africans kiujumla, mashabiki wa soka hapa nyumbani, hususan vilabu hivyo vikubwa viwili?
Mimi nachowashauri mashabiki wa Yanga wao wavumilivu. Wasipige watu makofi, wao wavumilivu. Na unayepigwa pia uangalie na mazingira ya unayozungumzia, wakati gani unazungumza. Unajua sawa ni utani, lakini angalia na alama za nyakati kwamba je, hizi nyakati za kumtania mtu kweli? Watu wana hasira pale, unaenda kupeleka utani.
Kwani kuna tofauti gani na ile kesi yako Mchome?
Si ndio hizo hizo? Kwa hiyo unaangalia na nyakati. Sasa mimi sikupeleka utani.
Wewe umejifunza.
Mimi nilikuwa naingia uwanjani. Umeona tofauti yangu na yao na yake. Mimi nilikuwa naingia uwanjani nikazuiliwa mlangoni. Na wana Simba wote walifurahi. Na mimi nilifurahi hivyo pigwa kibao kwa sababu unaenda kuleta utani kwa watu wameshafungwa. Na ile kesi haipo. Ile kesi itagusa vitu vingi. Yaani hata mimi naweza kainduka ikamchukua biji ikamweka ndani. Si nimenyamaza tu. Kwa hiyo sio nzuri haya mambo aishe. Wewe unaangalia na nyakati za kupeleka utani. Sawa. Mashabiki wa Yanga washapigwa sana uwanjani pale. Washamisha shuhudia watu wanapigwa makofi. Simba kapigwa, watu wanainuka wanashangilia, wanainamishwa chini wanapigwa makofi. Kwa hiyo sio kitu kizuri kilichofanyika, lakini na wewe unaifanya interview, angalia na nyakati. Kuna nyakati ambazo watu wanahitaji kupewa moyo. Na ndio mimi Simba ikifungwa siwezi kwenda kufanya interview uwanjani. Kwa nini nisifanye interview uwanjani? Nakuja kufanya interview mtaani kwangu kwa sababu naangalia mazingira ambayo nitakuwa safe. Mtu ametoka mule kichwa kimepata moto. Na unajua hata TFF ukifunga goli, ukienda kushabikia kwenye goli la mpinzani, ukipigwa unatozwa faini. Kwa sababu umeenda kuwaharasi wale watu. Kwa kitendo kile alichofanya Dr. Mohamed, asije akahisi eti labda kisheria anaweza akashinda. Umeenda kuwaharasi watu kwenye mechi yao. Watu wamefungwa, watu wana hasira na kuongea upuuzi. Safi sana, nimeenjoy sometime.
Mimi nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.